Ni moja kwa moja kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo imeweza kumrejeshea dhamana yake msanii wa filamu nchini Tanzania Wema Sepetu. Hii ni baada ya kusota rumande kwa takribani siku 7. Wema amesota rumande kwa siku 7 baada ya kukiuka baadhi ya masharti ya dhamana yake kwa kutofika mahakamani hapa kwa takribani siku 2. Kutokana na hatua hiyo, mahakama hii mbele ya hakimu mkazi Maira Kasonde iliweza kuamuru kwamba apelekwe gerezani kwa siku hizo 7, na hii leo ameweza kurejeshwa mahakamani hapa na mahakama hii imeweza kumrejeshea dhamana yake kama ilivyokuwa awali, huku ikimuonya kwamba endapo akirudia kutofika tena mahakamani kwa siku hizo kama ilivyokuwa mwanzo, basi hatua kali za kisheria zinaweza kuchukuliwa ikiwemo ya kufutiwa dhamana kabisa na kupelekwa tena gerezani na kusubiri hadi kesi yake itakapomalizika na kujua hatima yake kama atashinda kesi ama la. Baada ya kupewa onyo hilo, mahakama hiyo ya hakimu mkazi Kisutu imeahirisha kesi hiyo hadi Julai 4 mwaka huu kwa ajili ya kuendelea na kesi hiyo. Baada ya hapo, msanii huyo Wema Sepetu pamoja na jopo la baadhi ya watu waliofika mahakamani hapo wakiwemo ndugu zake, mama yake mzazi pamoja na wasanii wengine mbalimbali waliweza kumchukua na kuondoka naye. Inakumbuka kuwa Wema Sepetu alisota lumande katika gereza la Segerea kwa takriban siku hizo 7 kutokana na kukiuka masharti hayo ya dhamana. Ni kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripoti yako kutokea mahakamani Mikandaba.